Fahamu historia ya mzozo wa Israel na Palestina, hususan wakati huu vita baina ya Israeli na Hamas vinaendelea. Jina langu ni Richard Mugo. Israeli ndilo taifa pekee la Kiyahudi ulimwenguni. Kwa muda wa zaidi ya miaka 2000, taifa hili halikuwepo rasmi hadi mwaka 1948 lilipojitangaza kuwa huru. Tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, vita kali vimezuka baina ya Israeli na kundi la Hamas ambalo limekuwa likidhibiti ukanda wa Gaza tangia mwaka 2007. Shambulio hili la ghafla limetokea kutokana na miongo kadhaa ya mvutano kati ya Israeli na Palestina. Hata hivyo, misururu ya mizozo katika eneo la Mashariki ya Kati imekuwapo kwa karne, miongo, miaka na mikaka. Msingi wa vita hivi ni mvutano unaohusu umiliki wa ardhi na dini. Ili kuelewa mwanzo wa vurugu baina ya Israeli na jirani zake, lazima kurudi nyuma zaidi ya miaka 4000 iliyopita. Kulingana na Agano la Kale, Mungu alimwambia Abraham, ambaye ndiye baba wa imani ya Kiyahudi na Kiislamu, kuwa yeye na jamaa zake wahamie nchi ya ahadi iliyojulikana kama Canaan. Eneo hilo ndipo Israeli ya leo ilipo. Baadaye ulianza ufalme wa Israeli chini ya uongozi wa mfalme Sauli. Sauli alifuatwa na Daudi, aliyefuatwa na mwanaye Suleimani ambaye alimjengea Mungu hekalu ya kwanza katika mji wa Jerusalem. Hekalu hii ikawa kama ishara ya kuwepo kwa Wayahudi katika ardhi hii ambayo iliendelea kutawaliwa na kudhibitiwa na makundi tofauti kadri miaka ilivyosonga. Baadhi ya makundi haya ni kama vile Wagiriki, Warumi, Waarabu, Wamisri na dola ya Ottoman ambao waliita eneo hili Palestina. Eneo hili liligeuka kuwa mahala patakatifu kwa makundi ya Wayahudi, Wakristo na vile vile Waislamu. Kipindi hiki cha mabadiliko haya, Wayahudi walianza kuhamia maeneo mengine kama Ulaya, ambapo walikandamizwa na kupokea mateso mbalimbali. Ni kufuatia matukio haya, katika miaka ya 1880, Wayahudi wengi walianza kurejea Palestina. Kufikia mwaka 1914, Wayahudi wasiopungua 75,000 walikuwa wamekwisha hamia eneo hilo. Vita vya kwanza vya dunia vilileta mabadiliko makubwa eneo hilo. Ottoman, dola kubwa ya Waislamu, ilishindwa katika vita hivyo, milki ya Ottoman ikasambaratika na Palestina ikawa inatawaliwa na Uingereza. Mwaka wa 1922, Shirikisho la Mataifa liliidhinisha hoja ya Uingereza iliyoahidi taifa huru la Kiyahudi huko Palestina. Mwaka wa 1939, vita vya pili vya dunia vilizuka ambapo Wayahudi milioni 6 waliuawa chini ya uongozi wa Hitler huko Ujerumani. Baada ya vita hivi kukamilika mwaka 1945, Umoja wa Mataifa uliamua kugawa Palestina kuwa mataifa mawili, taifa la Kiyahudi la Israel na taifa la Kiislamu la Palestine. Wayahudi walikubaliana na Umoja wa Mataifa na mipaka ya mataifa haya mawili ikachorwa, jambo ambalo halikuwapendeza Waarabu. Mwaka wa 1948 taifa la Israeli lilizaliwa, swala ambalo lilipingwa kwa ukali na Umoja wa Waarabu ambao ulitangaza vita dhidi ya taifa la Israeli. Vita hivi viliendelea kwa muda wa miezi 9 ambapo Israeli iliweza kutoa ardhi zaidi ambayo ilistahili kuwa upande wa Wapalestina kwa mujibu wa ramani iliyokuwa imechorwa na Umoja wa Mataifa. Misri nao walitoa ukanda wa Gaza, wakati Jordan ikinyakua West Bank, na hapo nyota ya kuwa na taifa la Kiislamu la Palestina ikazima. Waislamu wengi walilazimika kuhamia maeneo ya West Bank na Gaza. Wayahudi waliviita vita vya uhuru, wakati Waarabu waliviona kuwa janga kwao. Mwaka wa 1967, Israeli ilitwanga jeshi la Misri, Syria na Jordan katika vita vya siku 6. Mwaka wa 1987 vilizuka vita vingine, Intifada ya kwanza, ambapo mamia ya watu waliuawa. Baada ya Intifada ya kwanza, Israeli na Palestina walianza mchakato wa kutafuta amani katika makubaliano ya Oslo mwanzoni mwa miaka ya 90. Mazungumzo ya kutafuta amani mwaka 2000 yalifeli baada ya pande zote kukosa kuafikiana kuhusu mji wa Jerusalem, uwepo wa makazi ya Wayahudi kwenye ardhi ya Wapalestina pamoja na suala nzima la wahamiaji.
Mwaka huo huo, Ariel Sharon ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Israeli alitembelea Temple Mount, eneo la msikiti wa Al-Aqsa, kitendo ambacho kilichochea intifada ya pili, vurugu zilizositishwa mwaka wa 2005 Israeli ilipoondoa jeshi lake kutoka ukanda wa Gaza. Mwaka wa 2006, kundi la wapiganaji wa Kiislamu wa Sunni Hamas walishinda uchaguzi Gaza na kuchukua usukani wa ukanda huo. Kufuatia mbinu za kundi hili za kutekeleza mashambulizi kupitia mabomu ya kujitolea mhanga na mauaji ya raia, mataifa mengi huona kundi hili kuwa la kigaidi. Mvutano wa vita kati ya Israeli na Hamas unaendelea hadi leo, na hii ni baada ya Hamas kutekeleza shambulizi la ghafla wikendi ya tarehe 7 mwezi wa Oktoba mwaka 2023, vita ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu pamoja na vitendo vya utekaji na uharibifu wa mali.